Subiri utapata majibu, kwa sababu subiri kwanza majibu yangu yarudi kwanza, sababu tuko kwenye process ya ku terminate contract. Kwa hiyo baadaye mtapata ukweli tu.
Lakini Watanzania wanataka kujua kwamba kwa nini Israel haendi na umesema hapa mnakwenda.
Watajua kwa sababu mimi sio mpumbavu kaka, eti niseme nisiende kambini wakati mkataba unasema hivi.
Lakini wanasema wewe unachodai ni milioni 60 na ukifika pale kambini taratibu za ulipwaji wa milioni 60 yako utalipwa.
Hayo wewe umeyasikia, lakini yana undani wake mkubwa sana.
Na undani wake ni upi, Israel?
Undani wake huo kaka, huo utapata taarifa baadaye. Wewe subiri, mimi kwanza nimalize mambo yangu haya, sababu tuko tunashughulikia namna ya ku terminate contract, kwa sababu tayari ilikuwa iko nje tayari ya mkataba. Yaani nimeshangaa hiyo taarifa. Mpira wetu kweli una changamoto. Baadaye tunaambiwa sisi wazawa watashinda.
Kwa hiyo wako nje ya mkataba ambao mliokubaliana.
Kwa hivyo kaka, ndio maana niko nyumbani.
Una mpango wa timu yoyote pengine ambao tayari umeshafanya mazungumzo, sababu wewe ni mchezaji pia lazima ucheze na dirisha hapa Bongo limeshafungwa?
Kaka, hela niliyokuwa nao mimi inanitosha kusurvive kwa hata misimu minne mfululizo. Kwa hiyo ndio mpango wa timu na nini naona shida. Kwa sababu tunajua kazi yetu ni mpira.
Mm.
Sasa kama kazi yetu ni mpira kaka, mimi siwezi kuwa ni mpuuzi kwamba nikae nyumbani. Kama mkataba tukubaliana hivi hapo nikae nyumbani kweli, nikijua kazi yangu ni mpira. Labda nilikuwa na kazi nyingine, lakini sasa kwa situation iliyopo bana, mimi nipo nyumbani na kuweka mkataba vizuri kwamba mkataba unatakiwa ufuatwe, sababu najua mimi ningekuwa against na kitu chochote kwenye mkataba, timu kama timu ingeweza kuniadhibu, ndio maana yake.
Ndio.
Kwa sababu wao wako against na mkataba na nini na kama hivyo, alafu taarifa pia wanatoa ambazo sio kazi yani mimi hata naanzia wapi.
Na kwa maana
Mimi hilo swala kutafuta timu nyingine na nini kwa sasa hizi bado, kwa sababu dirisha tayari ishafungwa na nini. Kwa hiyo mimi natafuta hapa sasa hizi tu ni haki yangu ambayo haki wanaoitaka sasa hivi ni kuvunja mkataba na timu. Tutapitia vipengele hapo kwenye mkataba tuone na niweze kuendelea na mambo yangu. Sasa hata misimu mingapi tu hamna neno. Ndio tulikuwa ushajipanga mapema.
Kwa hiyo huna mpango tena wa kwenda Singida?
Kaka, huo mpango utatoka kwa jinsi management na nini na nilivyoona wanapo treat kutegemea kabisa.
Watanzania wanataka kujua kwamba ni timu gani unakwenda, Israel, kama wanasema kama una timu umepata hiyo.
Timu ningekuwa nimepata kaka. Timu ningekuwa nimepata kaka, sasa ningekuwa hapa. Ningekuwa nishaondoka muda mrefu. Nishapata timu, ningekuwa nishaondoka muda mrefu. Na ningekuwa nishatumia klabu barua kwamba nimepata timu kama nilivyofanya kwa Simba.
Kwa hiyo ungetumia njia ile ile uliotumia kwa Simba.
Ningetumia ile njia ya Simba kwa sababu Simba niliwatumia barua nikawaambia bana nimepata klabu hivi na hivi. Na akasema bana kama umepata klabu sisi tunahitaji kiasi kadhaa, tutakuachia uende. Basi. Ona hii nisingefanya kuficha, lazima ningefanya hivyo hivyo. Sababu najua tayari kuna mikataba na kuna nini na kuna nini. Kwa lazima ningewatumia barua niwaambie bana nilipata timu moja mbili tatu, kwa hiyo tukubaliane kama kuna cha kulipa au na nini tufanye hivyo. Lakini sio kwamba nishapata timu, sio kweli. Mimi nipo nyumbani, sina timu wala sina nini. Timu niliyokuwa nayo ndio hiyo, kubaliana nayo naona sasa hivi anaenda ambavyo tofauti na tulivyokuwa tumeelewana. Basi tafurahi.